Mume wangu kipenzi, najua kwa muda mrefu umekuwa ukinivumilia, na hii yote ni kwa sababu ulitamani mtoto, lakini bado nilikuwa sijapata mtoto. Robert, nikwambie nini mume wangu? Jamani, yaani kama miujiza ya Mungu, tumefanikiwa. Nimefanikiwa. Mume wangu, mbona usemi chochote? Mbona unanitizama tu?
Ni kama sielewi Ana. Unaniweka katika mtego au? Ana, mimi nimeshakwambia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huna haja ya kukumbuka hili kila wakati. Sio kwamba eti sisi tunaweza kupanga kupata mtoto. Mke wangu, tafadhali usije ukataka kuniambia kwamba unataka kuniacha eti kwa sababu tumechelewa kupata mtoto.
Hapana mume wangu, ina maana hujanielewa tu. Mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Ana, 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 unasema una uhakika?
Ndiyo mume wangu, mimi ni mjamzito. Nilikuja hospitalini kwenu mchana na sikutaka mtu yoyote aweze kukuambia. Nilipima na niligundulika nina mimba miezi 2.
Mungu wangu wewe, asante sana. Asante mke wangu. Hebu niambie mke wangu, huyo mtoto atataka nini sasa? Atataka nimnunulie nini? Nianze kumnunulia nguo za kiume ama nianze kumnunulia nguo za kike?
Mume wangu, mbona kama umechanganyikiwa zaidi kuliko mimi? Eh? Hapana, hebu subiri kwanza. Subiri hata ujauzito ukuekue. Mume wangu, najua kwamba ulikuwa na mshawasha wa kuweza kupata huyu mtoto, lakini kiukweli, ngoja kwanza tuendelee kutunza hii mimba iendelee kusogea, na hii ni siri yetu sisi. Mtu mwingine ambaye nitakayemwambia labda ni mama yangu tu na mama yako.
Lazima nichanganyikiwe mke wangu. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi napenda watoto, na sasa hivi naenda kuitwa baba. Robert anaenda kuitwa baba na mtoto wake mwenyewe. Uoni haya ni maajabu? Kwa kweli Mungu amefanya na ametenda zaidi ya kutenda. Mimi Robert naenda kuitwa baba. Baba. Nitaitwa baba nani? Nitaitwa baba Malvin, Alvin, eh? Baba nani sasa? Ama nitaitwa baba Daurin, ama ni kitu gani nitakachokiitwa?
Mpaka na jina umeshampatia? Eh? Mume wangu, hebu kavue nguo kwanza tupate chakula. Labda kitu kikiingia tumboni kwako tutaweza kufikiria vizuri. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Nami namshukuru sana Mungu.
Uache kujilizaliza kama nguo iliyochakaa na kutoboka. Unalia nini? Kwani yule sio binadamu? Ni baba yako. Ulitaka baba ambaye ana magari mazuri na bado haumheshimu. Unapewa kila kitu. Frank alishawahi kukunyanyasa wewe? Lakini vitu unavyovifanya ni kama vya mtoto ambaye anafanyiwa sijui mazambi gani katika familia yao. Kila nikikwambia uweze kutulia na kufanya kile kinachotakiwa usikii. Sasa baba yako ndo yule anakaa vichakani. Huna baba tajiri wewe.
Wengine wanapata mababa wazuri, mimi napata mbaba ambaye yuko kama vile sijui kitu gani, kama kituko, kinyani cha kale. Yaani mimi ndo ambaye unanipatia hivyo. Robert, umempa baba ambaye ni tajiri, mwenye pesa na makampuni. Mimi baba eti anakaa vichakani akiwa anawanga, alafu yuko kama vile kitu cha kutisha, kijini.
Hiyo jeuri uliokuwa nayo ndio iliyokupeleka pale. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utambue kwamba baba yako ni ule wa vichakani jamani, na maisha yenu ni ya kule vichakani. Ukileta upumbavu utarudi kule vichakani, mkapate kuganga wote wawili, kwa sababu na wewe unaelekea kama una chembe chembe za uganga wa kienyeji. Tumejaribu kuweza kukusaidia na kukuweka sehemu ambapo utakula vizuri, utavaa vizuri na unatembea na usafiri wa gharama. Unafikiri yule mzee wako alishawahi kuingia katika gari hata kama hii tuliokaa kule anakokaa kule? Mwangalie kwanza, na pua yake utasema mjusi aliyekufa.
Mama, mimi sijafanana na ule mzee. Labda kama umenipeleka ili uweze kunikomesha, lakini kiukweli yule mzee hata siwahi kunisogelea. Kwanza ananuka, ananuka vibaya, na mimi hawezi kuwa baba yangu. Baba yangu siku zote atabaki kuwa ni Frank.
Huyo ndiye aliyenilea na ndiye ambaye namtambua kama baba yangu. Mama, nitasimama na Franki kila mahali. Nitamuheshimu na kumpenda pia. Lakini kile kinyago cha kale hapana, sitaki kukiona.
Kinyago cha kale, wakati huyo ndo baba yako mzazi. Unawezaje kumwita baba yako mzazi kinyago cha kale? Mwangalie kwanza huyo mtoto ulivyokuwa na sura ndogo, huna hata aibu. Baba yako mzazi unaweza kumtukana? Franki wakati alikukumbatia na kukuleta karibu na yeye, ulifanya nini? Kumsogeza pembeni, na bado anaendelea kukuhudumia, lakini bado unaendelea kuleta jeuri. Unanijibu vibaya mimi hapa. Ujui neno langu moja tu ndo lililokushikilia pale.
Mama, nisamehe. Nisamehe, nimekosa. Nisamehe mama.
Dad, ina maana unasema kwamba hukuwahi kumwona mamangu tokea aliponitelekeza katika geti lako? Ama Dad, unakataa tu kuanza kunionyesha sehemu ya familia yangu? Kwa sababu baba, mimi sikatai umenilea vizuri, umenitunza na kunisomesha kunifikisha mpaka sehemu ambapo sikuwahi kutarajia kufika. Lakini ukweli lazima uwepo, nina mama yangu, hata kama alikufa, basi nilione hata kaburi lake niweze kuridhika. Dad.
Kiukweli binti yangu, kama ningekuwa na majibu ya maswali yako ningeweza kukupatia. Unajua kwamba mimi huwa sizunguki huku na kule kuweza kukupatia majibu. Fina, mama yako alikuacha getini kwangu na alikuacha na ujumbe. Mimi na mama yako tulikutana hapa mjini, alikuwa anaishi na rafiki yake, na ndipo nilipokupata wewe. Sikuwahi kumwona mama yako tena baada ya kukuweka getini kwangu na baada ya kuficha ujauzito wako.
Baba, sio kwamba mimi nakupangia ama kwamba sikuamini, hapana. Nilitaka tu kujua, kwa sababu na mimi nilifanya jitihada zangu, lakini sikufanikiwa kuweza kumwona, wala sijafanikiwa kuona mtu ambaye ametupa mtoto wake. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimebaki tu njia panda. Lakini kama umesema hivyo, hakuna shida babangu, wacha nitaendelea kumtafuta. Ikitokea katokea, basi nitafurahi.
Binti yangu, labda tunaweza tukatembea katika vyombo vya habari na kwenda kutangaza, kwa sababu hata ile sehemu ambapo alikuwa anaishi na rafiki yake, hata rafiki yake hayupo tena, na yule mwenye nyumba hakujua walipohamia ni wapi. Kwa hiyo unavyolijua jiji hili namna ambavyo lilivyo na ukubwa, ni ngumu mimi kuweza kujua hawa watu wameelekea wapi. Kwa hiyo binti yangu, ukihitaji sapoti yangu, mimi niko tayari, tutatafuta pamoja.
Wifi yangu jamani, unanicheka? Nakwambia tena pale macho nkaanza kuyatoa. Sielewi yule baba, Mungu wangu, ni kitu gani anachokiongea, lakini baba mwenyewe mrefu mzuri kama kitu gani. Lakini ndio hivyo, lugha anazoziongea sizielewi, vitu anavyosemezana sielewi, yani nimebaki tu pale, yani na galagalauka. Jamani, kizungu wewe, kizungu kilikuja na ndege, kizungu kikaja na meli, sijui kizungu kikabebwa na nani. Mimi ulimi wangu kila nikijaribu kuunyanyua unakataa, niongee kizungu unakataa. Sasa Moana, kwa nini usijifunze? Kila wakati wifi yangu mimi nakwambia jifunze. Unaona sasa, yule ni tajiri tena ana makampuni makubwa na amekuja hapa ili tuweze kufanya biashara. Labda ningekuwa nakupatia wewe hiyo project, huwezi kujua, labda kuna watu wengine ungekutana nao kule na ungepata hata mwenza wako. Tunafanya biashara, lakini pia connection ni muhimu. Sasa wewe kizungu ukijui. Haya sasa niambie. Wifi yangu kujifunza nataka, kusoma nataka, lakini sasa ulimi mzito. Yule bwana alivyokuwa anatamka maneno, yani kama kwake mepesi. Mimi kwangu yani kama kitu kizito, sijui sijawahi kuona. Jamani wifi yangu. Ama kweli hao wazungu jamani wanaongea kizungu wenyewe, yani wanaongea sijui kama nini, yani wanaongea kama maji. Mimi nakwambia tena kichwa kimeanza kuniuma. Nikashangaa fuvu limehama katika kichwa changu, limehamia wapi? Ile tu kuongea yani mpaka nimekuja kumuelewa kwamba nataka kukuona. Wifi yangu mikojo yote ilikuwa imeshaachia, njia zote za mkojo zinataka kutoa mkojo. Usinicheke mwenzio wifi. Yaani kweli tena mwenzangu mimi nakwambia wifi. Hebu nifundishe jamani. Nifundishe niweze kutamka ulimi, labda utakuwa mwepesi. Lakini ninavyojiona mimi jamani, Mimi na Kiingereza kama maji na mafuta jamani. Yule baba akajua kuniumiza kichwa. Usijali mwana, kila kitu kinaanza kwa utaratibu. Kikubwa ni kuweka nia. Kama kweli unataka kujifunza, shule zipo tena zitakufundisha vizuri kabisa, na unaweza ukawa hata maridadi kuliko hata wao wenyewe, ukajua vitu vingi kwa muda mfupi, ukikipenda kitu na ukiwa tayari kujifunza. Asante Meku wangu kwa kuja kubadilisha tarehe ya kuoana. Inabidi tuoane haraka. Yaani najua kabisa watu hawatamani kabisa kuweza kuona mimi na wewe tukiwa tunaoana, lakini hatuhitaji watu wengi pia. Tunahitaji harusi ambayo itakuwa na watu wachache ambao tunawapenda sisi na kuweza kuwaalika. Sio lazima kuwa na watu ambao hata hatuwafahamu. Wakazi gani sasa katika harusi yetu, wakati harusi yetu ni siku yetu sisi muhimu, sio siku yao muhimu. Japo tunaweza kuwa na watu wachache ambao wataweza kusherehekea pamoja na sisi.
Lakini kinachonishangaza ni namna ambavyo yule mchungaji alivyosema kwamba nilikuja kuandikisha ndoa nyingine. Sasa niliwezaje kuandika jina la Casablanca hapa? Yule msichana alivyokuwa mchafu mchafu, hata kuoga vizuri mwenyewe hajui. Yaani mimi Meku nikatoka huko kweli nataka kuoa kile kinyago, mtu ambaye hata hajitambui, mtu ambaye hata kufanya kazi tu ni shida. Nani anataka mzigo katika maisha yake? Yaani nikaacha mtoto mzuri kama wewe ambao unanipenda kwa dhati, nikaja nikaandika jina la Casablanca.
Hapana, nadhani Casablanca alikuja kujiandika mwenyewe, kwa sababu anaonekana kabisa namna anavyokupenda. Sio wewe kabisa kwa akili yako ulikuja ukaandika. Nashukuru mpenzi kwa kurudisha akili yako. Mimi na wewe tutaoana, tutakuwa ni mke na mume sasa. Huyo Casablanca hatakuwa na nafasi katika maisha yetu. Achana na mchungaji. Alafu mchungaji na yeye ni kama vile aliongwa pesa kidogo na Casablanca, lakini tumeweza kumuumbua, tukamwonyesha namna gani tunavyopendana. Kazi yake yeye ni moja tu, kufungisha ndoa na sio vinginevyo.
Sawa basi, lakini kwa upande wangu ni kama familia yangu nayo hainielewi, inaniona kama ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Melian, nakupenda sana, najua kwamba wanakupiga vita, lakini mimi nakupenda na hiyo yote inatosha. Mapenzi yangu kwako ndo kitu cha msingi. Hao wengine wanaweza wakasema vile wanavyotaka wao, lakini ndoa ni kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo usiwasikilize ndugu zangu, nisikilize neno linalotoka kutoka katika kinywa changu mimi.
Yaani kwa hilo mpenzi wangu, ondoa kabisa wasiwasi. Mimi nianze kuwasikiliza wao. Wana uwezo wa kunisaidia kitu gani? Wao wamekaa tu pale, hawana kitu chochote ambacho wanaweza kunisaidia. Mimi nakupenda, unanipenda, na hicho ndo kitu pekee ambacho tunachotakiwa kukifanya. Hayo mengine ni makelele tu kwa ndugu, jamaa, marafiki. Hapa ambao wanaotakiwa kucheza ili picha ni mimi na wewe. Samahani, najua tayari umeshaingia ndani, lakini nitakuomba uweze kunisubiria hapo nje kwa dakika kadhaa.
Pole kwa kuingia bila kutoa taarifa, lakini kiukweli nitakuomba dakika chache tu katika muda wako. Sijaja hapa kwa masuala ya ugonjwa, nimekuja kuzungumza na wewe. Najua wewe ni dadake na Miriam.
Ni dada yake na Miriam ndio. Nini ambacho kimekuleta hapa? Wewe ni nani?
Kiukweli mimi nilikuwa rafiki yake na Miriam, lakini kwa sasa sio rafiki yake tena. Nilikuwa nimekuja hapa, ameondoka na funguo za gari, na mume wangu amesema kwamba aweze kunipatia hizo funguo za gari. Hapokei simu yangu wala hajibu meseji yangu. Nimeenda kazini, wamesema kwamba alichukua likizo, hayupo kazini. Kwa hiyo nikaja hapa kwa sababu najua njia nzuri ya kumpata ni kutoka kwako. Tafadhali naomba aweze kurejesha ufunguo wa gari, kwa sababu hawezi kuacha gari pale ufunguo haupo. Anategemea mimi nitaendeshaje? Wakati wake umeisha.
Yaani bila hata aibu unakuja katika ofisi yangu na unakuja kumtukana mdogo wangu mbele yangu. Gari ni kitu gani? Katika familia yetu hatuwezi kukosa gari. Mimi nina magari, sio gari. Ni gari gani hiyo unayoizungumzia? Alafu wewe rafiki wa Miriam ukaamua kwenda kutembea na mume ambaye ametembea naye Miriam. Wewe ni rafiki wa aina gani? Tena utoe mdogo wangu katika mdomo wako. Umesikia wewe mwenye mdomo kama chumba cha kulazia maiti?
Hapana, kwa kweli mambo ya aibu tuweke pembeni. Hakuna mtu ambaye alisifiwa eti bingwa umaskini. Hata mimi pia nilikuwa nataka nitoke katika umaskini, lakini pia sijaja hapa kwa sababu ya hilo. Sikuja kujua kwamba una magari mangapi. Ungekuwa na magari basi ungempa mdogo wako gari aache kung'ang'ania funguo za mzee wa mtu. Ameshaachana naye. Mimi ni mume wangu kwa sasa. Tafadhali anipatie huo ufunguo, mimi sina gari hata moja. Nataka kuliendesha hilo. Lakini pia unatakiwa umwambie mdogo wako awe na akili kichwani mwake.
Na akacheki afya yake. We ni daktari, unaweza kumcheki.
Unamaanisha kitu gani unaposema kwamba akacheki afya yake? Eh? Nini kinachoendelea? Hebu sema hicho kitu ambacho unataka kukisema niweze kukisikia.
Wewe ni daktari, mtu akikwambia kwamba aende akacheki afya yake bado uelewi? Akacheki afya yake, akacheki damu kubwa. Rekodi zangu mimi ziko katika hizi hospitali. Unaweza kutafuta jina langu na ukatafuta rekodi yangu, utaelewa ni nini namaanisha. Na mimi na yeye tumeshare mume kwa muda mrefu. Nadhani nimesha kujibu. Kwa heri. Mwambie ufunguo wangu unautaka, ataurudishaje mimi sijui. Afanye haraka.
Mbona kama nimeishiwa nguvu? Miriam alijiingiza katika matatizo gani jamani? Huyu msichana anachokiongea ni kitu gani? Ina maana ameathirika? Oh jamani, mdogo wangu, nilimuonya kuhusiana na hao watu, sijui kwa nini hakunielewa. Inabidi nifuatilie kabla sijazungumza na Miriam.
Kwa hiyo nikuulize ndugu yangu, wewe unaona raha mwenzako anavyoteseka? Yaani Casablanca hata kuongozana na sisi hataki. Eh? Namna ambavyo ulivyomfanya. Yaani mfiriga firiga yule mtoto wa watu, umemgeuza yani mpaka yani kaonekana kama kitu gani. Kumbe wewe na yule bosi mmeungana kitu kimoja. Hebu niambie, yule bosi yule kijana kampenda mwenyewe ama yule bosi kuna vitu katumia ili yule kijana aweze kumuingiza katika boksi? Maanake mimi sielewi. Sielewi kabisa mapenzi yale, mapenzi gani jamani, kama mapenzi ya nzi.
Huo mdomo ndio utakao kuponza. Sasa unaniuliza mimi mambo ya watu yananihusu nini? Huyo Casablanca mwenyewe alikuwa anatamba na huyo mwanaume kama kitu gani? Alikuwa anakaa pale anatuona kama sisi ndio vile yatima wa mapenzi. Yamemkuta kumkuta, mimi Dr. Lina usika vipi? Mimi niache kucheka na mabosi, alafu nifukuzwe kazi, alafu nini kitokee? Unataka nianze kutanga na njia huko mtaani? Mwanze kunicheka muone kama nimepoteza direction. Hivi unamjua shangazi yangu mimi nikiwa sina kazi? Mimi sio rafiki yake hata kidogo. Kwa hiyo niache. Mambo ya watu hayanihusu.
Usifikiri kwamba mimi mtoto mdogo, Jackie, naona mbali, naona vitu. Yaani wakati mwingine mpaka najiuliza macho yangu mbona umeona? Mpaka wakati mwingine najiuliza jamani, mbona unanitafutia matatizo? Naona hadi vitu mnavyoviongea. Nasikia mimi masikio yangu makubwa haya kama palacha, lakini yanasikia. Wewe Lee, wewe ni mbaya. Wewe Lee, wewe humpendi Casablanca. Alafu Casablanca akija unajidai kama vile mnafiki, unaanza kumchekea, unaanza kumuonyesha sijui viishara, sijui kitu gani. Kumbe wewe ndio unayemchoma. Unamchoma mtoto wa watu, unakwambia pale alipo na vile alivyokuwa kama pulizo. Yaani ndo anazidi kuwa kama kiberiti. Mbele kuonekane, nyuma kuonekane, tafrani kila mahali.
Sasa kama umeona na unampenda sana Casablanca, nenda kamwambie. Mimi unaniambia inanihusu nini? Mwenyewe si anaongea na mimi tu kwa sababu hana kitu kingine cha kuweza kufanya. Kwa sababu tuko wachache. Mwenyewe unafikiri mimi sijui? Ah, wewe, mimi napenda panaponipa kula. Napenda panaposhibisha tumbo langu. Huna chochote unachonipa, hakuna bingwa umaskini. Hakuna aliyesifiwa eti kwa maisha kuwa maskini bora. Hakuna tuzo hiyo. Pambana unavyoweza utoke katika umaskini. Hicho ndo ninachokitaka mimi. Mayatima wa mapenzi, mimi nishajizoelea. Tuko wengi na yeye kaongezeka katika kundi. Kwani kuna ubaya gani?
Mimi ninachojiuliza Jackie, sasa zile kadi tutapeleka wapi? Ile michango kwamba tutatoa ama kitu gani? Maanake nimesikia Casablanca anataka kuitisha kikao Jumapili, tuende tukakutane huko. Au ndo anaenda kusema kwamba ndoa hakuna? Jamani huu kama mkosi. Mkosi huu mkosi gani jamani? Tena mkosi wa moshi mweusi?
Kadi, unazungumzia kadi, pelekea mama muuza akafungie mandazi. Kadi gani jamani? Wakuolewa atakuwa Casablanca. Ndoa tunayo kwa melanini, mtoto melaini, sijui melanini. Bosi wetu yule. Anafunga ndoa na Meku. Ndoa mpya, ndoa changa. Waende wakazae katoto kao. Kwanza watazaa katoto kazuri kama kitu gani? Casablanca na ule bwana wangezaa sijui vitu gani. Kacheuro.
Mama, mbona ndugu yangu anakimbia kiasi hicho? Umemfanya nini tena? Usitake kuniambia kwamba mmegombana.
Yaani mwanangu huyu ndugu yako ni mpumbavu. Ni mpuuze na kichwa chake kimejaa makamasi. Anakimbia kimbia tu kama mtu aliyekatwa shingo. Unavyomuona pale. Nimemwambia baba yake ni mganga jamani. Ni mganga Kalmanzira. Yaani unavyomuona pale ndio maana huo mnono wote na makasiriko yote. Eti kwa sababu baba yake ni mganga. Anaita majina yote anayoyaita duniani na nimempiga pia.
Lakini mama, Si tulikubaliana kwamba usimpige, mweleze tu kwa utaratibu. Tayari ameshachanganyikiwa. Unafikiri mama yangu kuambiwa kwamba babako mganga wakati ulikuwa unajua babako ni mtu fulani inakuingiaje katika akili yako? Ni kama unakuwa umechanganyikiwa. Hata mimi pia ningepewa taarifa kama hizo. Kwa kweli mami, jamani moyo ungeniuma. Ningejisikia vibaya. Kwa hiyo mimi namuelewa. Lakini tu anachotakiwa ni kuacha ujeuri. Hivyo vitu vingine vinavumilika.
Hata wewe sidhani kama ungeweza kuvumilia. Huyo ndugu yako jamani ana mdomo. Ana mdomo kupitiliza. Kiukweli nimeshindwa. Hawezi kunijibu tu kama anajibu takataka nyingine. Na hawezi kunipelekesha vile anavyotaka kupelekesha watu. Yeye ni mtoto. Inabidi aelewe nafasi yake katika hii familia. Na hana mamlaka ya hivyo. Tena akileta ujinga, nitampeleka kwa baba yake huko maporini. Asilete ujinga hapa.
Pole sana mama. Hata mimi pia nilikuwa na mdomo kuna wakati nilikosea adabu na sikutakiwa kufanya hivyo. Tusamee. Tusamee mimi na ndugu yangu. Haya mama, twende ndani.
Yaani hao wanaongea vizuri kabisa. Huyu Bengwela sasa hivi amebadilika, amekuwa mtu wa tofauti. He, ama kweli. Nilijua watu ambao wamekakamaa roho zao ni ngumu, lakini kumbe zinaweza kubadilika, zikalainishwa zikalainika. Angalia Bengwela anavyoongea, yaani kama mtu mwenye moyo mkunjufu. Hai, kweli shetani anaweza kubadilika na kuwa malaika. Watu wanaongea vizuri tena wameshikana na mtoto wake wa kambo. Ha? Hii ni neema iliyoje!